Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Afisa wa hifadhi daraja la kwanza Vitus Mgaya, niko kitengo cha utalii, na leo tumekusanyika hapa katika kuhamasisha Watanzania wenzetu kupanda mlima Kilimanjaro, na lengo likiwa ni kuazimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania kwa mwaka huu 2023. Tumekuwa na utaratibu wa kuadhimisha sherehe za uhuru kila mwaka kwa kupanda mlima Kilimanjaro na kusherehekea ile siku ya uhuru tarehe 9 tukiwa pale kileleni 9 Disemba. Kwa mwaka huu kidogo tumekuwa na utofauti, kwani miaka mingine iliyopita tulikuwa tunatumia njia moja ya Marangu kupanda mlima katika sherehe hizi, lakini kwa mwaka huu tumeongeza wigo kwa kuongeza njia zingine mbili, njia ya Machame na njia ya Lemosho. Njia ya Machame watu watapanda kwa muda wa siku 7, njia ya Marangu kwa muda wa siku 6 na njia ya Lemosho kwa muda wa siku 8. Na watu watakaoratibu au kampuni za utalii zitakazoratibu upandaji huu wa mlima ni kampuni tatu. Kampuni ya Zara itaratibu kwa njia ya Marangu, kampuni ya African Zoom itaratibu kwa njia ya Machame na kampuni ya African Scenic itaratibu kwa njia ya Lemosho. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania kujisajili kuweza kuungana nasi katika kupanda mlima ili tuweze kusherehekea sherehe za uhuru wetu tarehe 9 Disemba tukiwa kileleni. Tuungane kwa pamoja kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais za kutangaza utalii, lakini vile vile kuongeza idadi ya watalii wa ndani. Swala la usalama wa afya za wageni ambao ni rescue, tuko tayari. Mwaka huu tumeongeza idadi ya madaktari na idadi ya helikopta. Tuna helikopta mbili ambazo ziko standby kwa ajili ya rescue. Tuna helikopta ya Kilimed Air na tuna helikopta ya Tropic Helicopters. Zote zinafanya kazi za uokoaji. Kwa hiyo usalama upo wa kutosha kabisa. Tarajia kabla ya kusherehekea sherehe hizi tutakuwa na kampeni kubwa ya kusafisha mlima ambayo itaanza siku chache kabla ya kilele cha uhuru, tarehe za mwanzo za mwezi wa 12.
Kuhamasisha Watanzania wenzetu waweze kupanda mlima Kilimanjaro ambao ni mlima mrefu zaidi barani Afrika. Na hii ni katika kuadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania mwaka huu. Kwa hiyo ni shughuli nzuri na ya kipekee kabisa kufika hifadhi ya taifa Kilimanjaro ili kuweza kuona uzuri na mandhari nzuri ya hifadhi hii.
Jina naitwa Nancy Ngotea, ni afisa masoko wa kampuni ya Zara Tanzania Adventure. Tuna furaha kuwepo hapa leo katika Marangu Gate zikiwa ni hamsha hamsha au shamra shamra za kuelekea shughuli za kusherehekea miaka 62 ya uhuru ya Watanzania kwa kupanda mlima Kilimanjaro. Sisi kama wadau wa utalii na mojawapo ya kampuni zitakazoshiriki kwenye hamsha hizi na wazoefu wa shughuli kama hii, tunapenda kuwakaribisha Watanzania wote kushiriki pamoja nasi kupanda mlima kwa njia ya Marangu. Safari hii ikiwa tarehe 4 ni siku ya kuwasili katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, na tarehe 5 tutakutana hapa geti la Marangu kwa ajili ya kuflag off. Tutakuwepo na viongozi mbalimbali, wadau mbalimbali wa utalii ambao watashiriki pamoja nasi, tukiwatakia heri Watanzania wote watakaotuwakilisha katika kusherehekea miaka 62 ya uhuru.
Kwa majina anaitwa Peter Sarakikia, ni afisa uhusiano na masoko kutoka Kilimedair. Sisi ni watu wa helicopter services, tunafanya medical evacuation Mount Kilimanjaro, na kwa msimu huu watu wenzetu kileleni tumejipanga vilivyo kuhakikisha usalama unakuwa kwa kiwango cha juu. Mwaka jana tulishiriki, lakini mwaka huu tutashiriki kwa ukubwa zaidi kuhakikisha usalama kwa wapanda mlima wote, kuanzia Watanzania, wageni, watu wadau wa utalii wote wanakuwa salama kwenye kampeni hii mpya ya Twenzetu Kileleni ya mwaka huu. Tutakuwa standby kwa njia zote tatu ambazo zitatumika, Lemosho, Machame na Marangu, kuhakikisha usalama unakuwa kwa kiwango cha juu. Tutatoa madaktari wetu, tutatoa helikopta zetu kuhakikisha usalama unakuwa kwa kiwango cha hali ya juu.
Huduma hizi hazibagui mgeni wala mwenyeji. Ndio maana hapo mwanzo nimesema tutatoa huduma hizi kwa Watanzania wote wanaopanda mlima, wawe wageni, wawe wazawa, wawe wadau wa utalii kwa maana ya maguide, porters. Tunafanya utalii na wapo ambao tushawafanyia utalii zaidi ya porters 34 na guides zaidi ya 10, na tumeshafanya uokoaji bure kabisa bila gharama yoyote.
Sisi tunatumia njia ya Machame, na kwa uzoefu wetu sisi tumeona njia ya Machame itatufaa zaidi kwa wageni wote, wawe wageni au wawe wazoefu. Ile njia inakupa muda mzuri wa kuadjust mwili wako kama mwenzangu alivyozungumza, na ni njia ambayo inakupa mwendo wa kutembea na kwenda kulala chini. Saa nyingine unapanda sana juu unarudi chini, kwa hata siku ya kusummit inakuwa kidogo ina wafadhali. Vile vile njia hii naipenda kwa sababu tunaipenda wengi, kwa sababu ina vivutio tofauti. Kwanza tu kwa kuanza kwenye ule msitu inakupa tofauti kwamba Mlima Kilimanjaro una zones zaidi ya tatu. Kwa hiyo inakuanzisha na msitu, unakwenda kwenye semi desert, baadaye unaishia kwenye desert yenyewe ambao ndio unaelekea kileleni.
Wenzetu kileleni.